Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wasanii wa muziki pamoja na jamii kwa ujumla kutoa ushirikiano katika uchunguzi wa tukio lililoelekezwa kuwa ni utekaji mwanamuziki Ibrahim Mussa maarufu kama Roma Mkatoliki pamoja na wenzake watatu Jumatano iliyopita. Dominic Mokiwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Ndani ya ukumbi wa idara ya habari maelezo jijini Dar es Salaam, waandishi wa habari wanakusanyika kupokea taarifa za tukio la kutekwa mwanamuziki Roma Mkatoliki pamoja na wenzake watatu Jumatano iliyopita. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anatumia hafla hiyo kuwataka wasanii wa muziki pamoja na jamii kwa ujumla kutoa ushirikiano katika uchunguzi wa tukio hilo.
Lazima upelelezi kamilifu fanyike, tujue kimetokea kitu gani, ama sivyo kitatokea tena kuja kutuvuruga Watanzania. Kwa hiyo nawaombeni sana ushirika, tuache mambo ya kupiga ramli. Hii sio swala la ramli, hii ni swala scientific. Lazima tujue nani amewafikisha vijana wangu hapo.
Na je, mwanamuziki Roma Mkatoliki analiongeleaje tukio hilo?
Vyombo vya dola pamoja na serikali, sisi ni wachanga sana, si wadogo mno, wadogo mno, hatuwezi kupambana mtu wote na wala hatuhitaji kupambana mtu wote. Tunaamini tunajenga nchi ya Tanzania. Tunaomba bado ulinzi wenu tunauhitaji sana. Narudia, tuko salama na tunaomba sana Mheshimiwa Waziri hapa, baba yetu Mwakyembe, lifike hili, bado tunahitaji ulinzi wenu bado.
Aidha, Roma Mkatoliki amesema taarifa zitolewa katika baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba wametengeneza tukio hilo ili kujipatia umaarufu hazina ukweli. Mwanamuziki huyo amesema wanaishi kwa hofu kwamba huenda watu waliowateka wakarudia tena kitendo hicho. Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha wanamuziki wa kizazi kipya nchini TUMA, Samil Braton, amewataka wanamuziki kuwa watulivu wakati uchunguzi ukiendelea kuhusu tukio hilo. Katika sakata hilo, wanamuziki hao wamedai kutekwa na watu wenye silaha Jumatano iliyopita katika eneo la Masaki jijini Dar es Salaam na kuwashikilia huku wakiwatesa kwa vipigo na kuwaachia katika eneo la Kunduchi baada ya kuwashikilia kwa siku tatu. Dominic Mokiwa, TBC.